Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kama mtakavyoweza kuona, hili ni tukio baya la ajali ya moto ambalo limeunguza haya mabweni matatu, na unaona, mnaweza kuona yameteketea kabisa, ambapo ndani yake kulikuwa na jumla ya wanafunzi 154. Katika hili tukio amefariki mtoto mmoja na pia kuna mtoto mmoja alipata jeraha mguuni. Watoto wengine kama mlivyoona pale wako salama, wako na ile hofu, lakini tumeanza ushauri pamoja na wazazi kuwatuliza. Ni watoto wadogo wanahitaji utulivu mkubwa. Tunawashukuru matron walikuwa wamelala na wanafunzi hawa kwa jitihada walizofanya na kuweza kuwaokoa watoto wale. Bahati mbaya tu imetokea kwa huyo mtoto mmoja ambaye ni marehemu na huyo mwingine ambaye ni majeruhi. Tunapata taarifa katika uchunguzi kwamba moto huu umeanza saa 9 za usiku na ni tukio la pili. Kiasi ya miezi miwili iliyopita kuna ile bweni pale na lenyewe limeungua. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, tunashirikiana na wenzetu wa idara ya zimamoto, ninaye hapa mkaguzi, tunashirikiana na wenzetu wa TANESCO kama wataalamu, na vile vile kwa kushirikiana hawa wanafunzi na walezi na wa matron ili tuweze kubaini chanzo cha hili tukio. Huyu mtoto ambaye amefariki anaitwa Garatinus Godfrey, miaka 13, wa darasa la 5 katika hii shule ya St. Joseph Rutabo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naombeni tuwe na utulivu kidogo, na taarifa kamili ya uchunguzi ya nini kimetokea itafuata kadiri tutakapokuwa tunaendelea na uchunguzi.